Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Stori zote ambazo zipo kwenye trend na zipo kwenye headlines unazipata kupitia Danny Dee TV. Na story kuhusiana na Hamisa Mobetto pamoja na dada wa msanii maarufu Diamond Platnumz, namzungumzia mwanadada Esma Platnumz. Madini yote unayapata kila siku kupitia Danny Dee TV. Hii ni kwa wote ambao tayari wameshajiunga na sisi, na kama bado hujajiunga na sisi basi bonyeza neno subscribe. Baada ya hapo, niamini mimi utakuwa mtu wa kwanza kuweza kupata taarifa na information zote ambazo tunazichapisha. Kazi yetu ni moja tu, kuhakikisha kwamba hazitupiti na wewe pia huwezi kupitwa na kitu chochote ama jambo lolote ambalo linaendelea mjini kwa sasa hivi. Karibu ni kufungulia peji ya stori zote kali kutokea kwenye mipaka yetu ya Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Mimi ni Johnny Martin, Net Certified Hustler aka Real Boy Ever. Diamond Platnumz sasa hivi ana make headlines sana kuhusiana na mke wake ama mpenzi wake mpya ambaye yeye mwenyewe ametuthibitishia kwamba siku za hivi karibuni ataweza kumwoa mwanadada Tanasha kutokea pande za 254, nazungumzia nchini Kenya. Hiyo ni moja kati ya story ambayo ipo kwenye trend na ipo kwenye headlines sana kwa sasa hivi kwenye mipaka yetu, lakini pia bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Na kuna picha ambazo ziko sasa hivi zinamuonyesha jamaa yuko pande za Komoro na mambo mengine pia yanaendelea pande zile pale. Sasa kama tunavyofahamu, Diamond Platnumz licha ya kuwa maarufu na kutambulisha wapenzi wengi sana na baadhi yao tayari wameshawahi kufika nyumbani, tunafahamu jamaa ana ndugu zake ikiwa ni pamoja na mama yake mzazi, lakini pia jamaa ana dada zake. Kati ya madada ambao wamekuwa wakitajwa sana kwamba ni wasaliti kwa wapenzi wa mtu mzima Diamond Platnumz, basi Esma Platnumz amekuwa akitajwa sana kwamba amekuwa mara nyingi akiwageuka wapenzi wa kaka yake pale ambako anakuwa amewatambulisha kwamba ni mpenzi wake. Sasa Esma ameingia kwenye headlines baada ya kuhojiwa na kufanyiwa moja kati ya interview ambayo alikuwa akiulizwa kuhusiana na kumkubali ama kufunguka kuhusiana na ndoa ya mwanadada Tanasha ambaye ni wifi yake kwa maana ya mpenzi wa kaka yake, namzungumzia Diamond Platnumz, na akajibu akasema kama vipi ni poa tu jamaa amuoe itakuwa ni freshi zaidi. Sasa dada huyo wa star mkubwa hapa nchini, namzungumzia Diamond Platnumz, Nasibu Abdul, Esma Kani amefunguka kuwa kama kaka yake huyo atachukua uamuzi wa kumuoa mrembo kutokea Kenya Tanasha Donna, kwake yeye anabariki kwa sababu ni chaguo lake. Esma amefanya interview hiyo na kuhojiwa na kukubali kuwa hadhani kama ni vyema kumchagulia kaka yake huyo mke, bali macho yake ndiyo yanaona wapi na ni bora aangukie hapo, na atakapochagua na kumwonyesha atampokea tu. Namnukuu, anasema unajua hata leo Diamond akitambulisha rasmi Tanasha kuwa anataka kumwoa, mimi kama dada nitaona ni jambo la heri kwenye familia yetu ambayo kila siku kukicha tumekuwa tukimwomba apate mke bora. Mwisho wa kumnukuu. Maneno haya yalisikika akiyazungumza mwanadada Esma ambaye amekuwa akipewa jina kama ambavyo nimekuambia la kwamba na moja kati ya kina dada ambao wamekuwa wasaliti kupitia kwenye mitandao ya kijamii na kuonekana kuwageuka wapenzi wa kaka yake, namzungumzia Diamond Platnumz, kila ambapo anakuwa amepata mpenzi wake mpya, mwanadada amekuwa mara nyingi akiwageuka na kuanza kuwaponda baadaye. Kama unakumbuka vizuri, mwanzoni kabisa wakati kipindi Diamond Platnumz yupo kwenye penzi zito na mwanadada Hamisa Mobetto, Esma Platnumz alikuwa hakauki mitandaoni kwa kumposti Hamisa na kumsifia hapa na pale, lakini baadaye tuliona aliweza kumgeuka na kuanza tena kumkandia kupitia kwenye mitandao hiyo hiyo ya kijamii. Sasa taarifa ambazo ziko na sio rasmi sana kuhusiana na mwanadada Hamisa Mobetto ambazo ni za chini chini, inasemekana kwamba baada ya kukwambia kwamba Esma amekuwa ni moja kati ya dada wa Diamond ambaye amekuwa akiwageuka wapenzi wa kaka yake. Sasa taarifa ambazo sio rasmi ni kwamba inasemekana kwamba Hamisa Mobetto bado anamzimia mtu mzima Diamond Platnumz na amekuwa akimtumia ujumbe mara kwa mara kuendelea kumwomba msamaha na kutaka warudiane na waendelee kuishi kama zamani. Sasa nakuchapishia, hii ni moja kati ya posti ambazo nimekutana nazo kupitia kwenye kurasa moja ya Instagram. Sita mention huyu ni nani ambaye aliiposti. Ameandika hivi: breaking, habari za uhakika nilizozipata.
Mama Dylan hakauki kwenye uwanja wa message wa simu ya Diamond. Unaambiwa kwamba anaomba msamaha kama nini. Screenshot ninazo, yani anaapia tu. Abishe niziposti, it's all about facts, na jamaa hataki hata kumsikia. Unaambiwa kwamba jamaa Chibu alimpenda sana, ila binti ya kupendeka haelewi kitu Chibu. Mali ya maamuzi yote, ila kitendo cha Hamisa kwenda kwa mganga ndio kilizidi kumchefua mtu mzima Chibu. Yani nimemuonea huruma. Tena nyie mnaojiita timu Hamisa, naomba muheshimu mawazo ya Hamisa na mumwache kumtukana Chibu. Mwenzenu bado anampenda na anataka warudiane. Mpo? Mimi nakuombea msamaha wako ukubaliwe, moyo unaficha mengi. Hiyo ni moja kati ya posti ambayo nimekutana nayo. Inasemekana kwamba mwanadada Hamisa Mobetto bado anamzimia sana mtu mzima Diamond Platnumz na amekuwa akiendelea kumwomba msamaha ili waweze kurudiana. Madini yote haya niamini unaweza kuyapata kupitia channel yetu ya Danny Dee TV. Kaa na sisi karibu kila siku na utakuwa mtu wa kwanza kuweza kupata taarifa zote zinazo trend na ambazo zipo kwenye headlines Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Kazi yetu ni moja tu, kuhakikisha kwamba unayapata kwa wakati kila ambapo tunakuwa tumeweza kuchapisha. Mimi ni Johnny Martin, nite Certified Hustler aka Real Boy Eva. Unaweza kunicheki kwenye Instagram pamoja na Twitter, natumia jina moja tu la Real Boy Eva, REALBOYEVA. Eva ya Kiswahili itakuwa ni fresh zaidi. Nachukua nauli zao alafu siwafikishe wanapoenda.